Hii ni video ambayo tunaona jinsi gani ya hizi kokwa zilizotoka zikiwa katika hali ya kwenye tumbo, wakati zinashuka mpaka kuja katika kinena, kutoka kwenye kinena kuja mpaka katika scrotum, katika mfuko wake.
Na hii video haina sauti. Okay. Ndio. Sawa sawa.
Kuna sababu ambazo kama tulivyoziona zinazopelekea hizi kokwa kuwa hazishuki.
Ndio.
Wakati mwingine kuna ule njia yake ya kawaida ambayo tunaita katika inguinal canal, ambapo kuna inguinal ring. Zile zinakuwa zimebana zaidi, ile kokwa haipati kushuka vizuri. Ni sehemu moja, ni kimoja kati ya kupelekea kokwa kuwa hazishuki katika kupita njia yake ya kawaida.
Sawa sawa. Okay.
Sasa ikiwa kama kokwa labda haishuki au moja imeshuka moja haijashuka, ndio pale tunaposema kwamba haya ni madhara.
Sawa sawa.
Sasa mtoto, mama amlete mtoto kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo inawezekana mama kokwa moja imeshuka moja haijashuka, au wakati mwingine zimeshuka lakini zipo katika level ya kinena, hazijafika katika scrotum. Kwa hiyo lazima kokwa ziwe katika scrotum, lazima kokwa ziwe katika scrotum kwa ajili ya uzalishaji wa zile mbegu za kiume kama tulivyoona. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani zile kokwa zinavyotakiwa zishuke kupitia katika njia yake kuja mpaka katika kinena, lazima ziweko zote mbili.
Okay.
Kuna sababu nyingi zinazopelekea zishuke. Inawezekana imeganda katika njia yake, inawezekana ile mishipa yake ya damu ni mifupi, haiwezi kushuka mpaka chini. Kwa hiyo ni sehemu ambazo, na hivi tumeona namna gani ya kuweza kujua hizi kokwa zipo hazipo, namna ya kuexamine manake.
Ndio. Okay.
Una feel manake kwa kuhisi, kwa kutumia mkono kuhisi zipo hazipo, au kwa njia ya kitaalamu kutumia ultrasound.
Sawa.
Nimesema natumia ultrasound kuweza kujua ipo sehemu gani, kwa sababu kama ikiwa katika sehemu ya kinena au ndani ya tumbo huwezi ukajua kwa kutumia mkono, lazima utumie kisaidizi cha ultrasound au CT scan au MRI.
Ndio. Okay.
Yote itaonyesha kwamba hizi kokwa ziko sehemu gani. Kwa hiyo tumeona kwamba ukisha kugundua haipo, iko sehemu gani, kinachofuata ni upasuaji kuweza kuishusha katika sehemu yake husika.
Okay. Katika sehemu yake husika.
Katika sehemu yake husika. Kwa hiyo hii ni upasuaji, tumeona kwamba iko katika sehemu ya kinena, inajaribu kushushwa, ipo katika mfuko wake.
Right. Sawa sawa.
Na upasuaji tumeona kwamba ameweka kama njia mbili. Kwanza alitafuta juu, baada ya kuipata juu akaishusha chini.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza kuiona ilipo, alafu kuishusha inapostahiki katika mfuko wake.
Kushusha chini. Sawa sawa.
Hii ni open surgery ambayo tumesema kuna ni ambayo ni ndio classical, ambayo ndio inayotumika sehemu nyingi sana, open surgery.